Ni mwanangu, umenifuata ofisini leo, kuna usalama kweli? Mama, naelekea kushindwa. Yaani naona kabisa ndoa yangu inaenda kuzama hivi hivi naiona. Napitia magumu mama yangu. Napitia magumu sana. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Unanipa hofu na mimi mama yako. Kimekupata kipi mwanangu? Muda mwingi sikuambiagi matatizo ya ndoa yangu mama, kwa kuona kuwa nitajidhalilisha. Lakini leo imenibidi. Yaani nimekaa nimeona muda hauendi kabisa kuja nyumbani. Nimeona nikufuate tu ofisini mama. Kwani mama, mimi nina laana? Mbona wewe umenizaa vizuri tu, kwa nini mimi sipati mtoto? Miaka yote ya ndoa yangu hii sijapata hata ya bahati mbaya, tuseme haikuwa riziki. Mimi ni wa kulaumiwa na familia nzima ya mume wangu. Familia nzima mume wangu anaweza kunichukia siku hizi sababu sizai. Kingine mama, kinachoniuma zaidi, mume wangu anataka kuongeza mke wa pili. Sababu ni hiyo hiyo, kutopata mtoto. Nyumba nzima sasa hivi wananiita mgumba. Mama, nitawezaje kustahimili mambo yote hayo? Najihisi kuchoka kabisa. Ndoa inaanza kunishinda. Mama, mimi nitafanya nini? Naomba uniambie mama yangu, nifanye nini? Shh! Punguza sauti mwanangu. Unajiaibisha mwenyewe. Utawapa faida watu. Kaa kwanza chini unieleze vizuri. Na nikwambie maneno vizuri kabisa ya busara mwanangu. Kaa chini. Mwanangu, maisha ya ndoa ndivyo yalivyo. Na kwa sisi Waislamu, mwanaume anatakiwa kuwa wanawake wanne. Mmoja atimize matakwa yake. Pia kingine mwanangu, ndoa ni uvumilivu. Vumilia mama. Mimi na baba yako mpaka tumefika hapa. Ni mambo mengi tumepitia. Ninachokuomba mwanangu, jipe moyo. Omba sana Mungu akupe nguvu ya kuishi ndoa yako vyema. Sio kila anayeongezewa mke anaondoka nyumbani. Na imani siku moja Mungu atakupa mtoto na kukufuta machozi yako kwa huyu huyu mume wako. Sawa mwanangu? Na kuomba usikimbie ndoa yako. Ni aibu kwa mwanamke wa Kiafrika kukimbia ndoa na kupewa talaka. Woohoo! Hatimaye ndoto yangu imetimia. Mimi nimeolewa leo. Hello. Yaani nakwambiaje, yaani sijui itakuwaje, yaani nashindwa mpaka hata cha kuongea kwa kweli. Hatimaye mie niliyeshindikana jamani. Nyinyi kweli mapenzi upofu. Haya, niingie ndoani nikayaone mie yanakuwagaje. Sasa baby, tukimaliza tu honeymoon, kwani mimi nitaenda kukaa kule kwenye nyumba ya bi mkubwa? Maana hujanipa mwongozo kabisa.
Utakaa kwenye nyumba kubwa ndiyo, ila nisikupe wasiwasi mama yangu, kipenzi changu. Yeye nimemtoa pale nikakapeleka kauswazi huko, kakakae kakajifunze wenzake waliwezaje kuzaa na kulinda ndoa zao. Yes, kanajifanya kama mtoto kamjini, nimekapeleka uswazi sasa.
Oh, lakini baby nyumba ni nzuri. Maana mimi nataka nyumba yenye kila kitu ndani. Sitaki yo mara natoka naanza kuchota, naanza kubeba ndoo naenda kuchota maji nje. Oh, sijui mikaa imeisha naenda huko magengeni kununua. Sijui nataka gesi ndani mwangu iwe gesi, maji yanatoka muda wote 24/7 maji yanatoka. Sawa baby? Yaani kila kitu kiwepo ndani. Si unajua kila kitu kiwepo ndani? Si unajua vile ninavyopenda mambo yangu yawe mazuri mazuri, sitaki shida kwa kweli. Na tena nimeolewa na wewe, hela si zipo. Yaani usinibanie kabisa. Unanijua mambo yangu.
Ondoa hofu, ondoa hofu kipenzi. Kila kitu kitakuwa kizuri. Hivi unafikiri nina cha kusema juu yako? Yaani nimekupangia vitu vyako kama vile unavyopendaga. Sipindui kwako kwa kweli.
Wewe utaenjoy tu ukiiona.
Haya haya haya, wale wa kuachwa, wale wa kuachwa babu, eh? Au tukute wakuongezewa mke, wakuongezewa mke babu, upo? Sisi tunatoka hivyo kujisusumua la mapochopocho babu na makuku. Kama hivi ndio tunarudi zetu nyumbani. Vipi, umeshindaje mke mwenza? Ah, kumbe sio mke mwenza wangu mie, mke mwenza wa mtu mwingine kumbe. Habari yako dada? Kulinga kote kutakuisha mwaka huu. Muone kwanza vile. Sura imekushuka, sura imekushuka. Pole bibie. Hongereni mwaya. Wifi. Hivi ulizani utanikuta nalia au nilikuwa nishajitundika zamani, eh? Kuongeza mke kwa dini yetu ni wajibu. Kwa hata sijashtuka hata kidogo. Namkaribisha vizuri huyu mke mwenzangu, sawa? Sijaumia. Niko na furaha sana. Aje tusaidiane majukumu. He? Akusaidie majukumu? Majukumu gani? Yeye atakuja kufanya kila kitu hapa. Maana unaonekana wewe vyote vimekushinda mwanamke wewe. Si ulifundwaje maskini wa Mungu? Ha? Hujui A, hujui B, hujui, yani huelewi chochote hapo ulipo maskini wa Mungu. Ndio maana mpaka umeolewa mke wa pili. Huruma jamani. Pole. Hey, nimemwachia mume sembuse kila kitu. Namwacha tu afanye. Roho nyeupe, sina hata kinyongo mimi. Yaani yeye afanye kila kitu. Ile mradi nguvu zake tu. Wala hata simkohoi. Utajijua mwenyewe. Mi hata hayanihusu hayo ya kusema sijui nini na nini. Kazi kwako bibie. Cha msingi hapa nina furaha, yani nina furaha ya ajabu. Umeongezewa mke? Jamani. Huruma. Hem, kwanza kwanza niambie, unaenda nyumbani kwenu au bado unang'ang'ania hapa? Nipate jibu kamili. Kama unaondoka kwenu nitafanya bonga la sherehe. Yaani jue bonga la sherehe, nitaalika marafiki zangu. Sifurahie kisebengo anaondoka. Majibu utayapata wifi, we hata usijali kuhusu hilo. Mbona inaonekana haumii huyu? Anajiamini nini huyu? Ana ujasiri gani? Sasa ngoja.
Karibu nyumbani mke wangu. Hatimaye tunaianza ndoa yetu rasmi. Nakupenda sana.
Asante mume wangu. Na nakupenda sana. Nakupenda pia. Kaka wa mie huyo, eh? Yaani sasa hivi umeonekana kijana hatari. Kama yani ndio kwanza upo unatoka sekondari. Ah, yule mwanamke kwa nakufuja sana kwa kweli. Yaani nashukuru tu kwa kuniletea wifi yangu huyu mpya huyu, na sisi tutaendana kwa kweli. Umependeza mno. Uko unakula vinono nini?
Hamna dogo, si unajua tena mafuraha yakizidi yani unakuwa kama mpya yani. Wifi yako ananipendezesha. Ananiambia eti hataki nionekane mzee wakati umri ushaanza kwenda.
Huyo ndo mzuri basi. Sio yule anakuzeesha uvae mara manini si manini makoti tafikiri babu wa kiganga bwana. Ah. Umependeza kweli kaka yangu. Wifi basi anakupatia kweli. Mmeendana. Sio mnaoa mwanamke kama ni mwanamke wa nyongeza bwana. Ha? Si ndio ulimchoka wenza. We hukui tu. Unataka kufanya nini mbele za watu hivi? Eh? Muone kwanza.
Ah, Nana. Sawa si mpenzi wangu. So hutaki hata nikuguse Eh?
mama.
Basi nisamee mimi nimekosa.
Ah, unaniboa bana. So kama mpenzi wako ndio kila tukionana ni kulambana lambana tu kama mchezo vya paka. Saa ingine jiheshimu, tuko sehemu za watu wengi. We vipi? Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Nimeolewa tena, mume wangu ni mtu mkubwa tu. Unataka nianze kupewa talaka hapa, utakula nini wewe? Jitoege tu hivyo hivyo akili.
Sasa sikia Sam, nimekuita hapa nataka tuenjoy, tufurahi. Maana kile kizee kule nyumbani naona kinanipumulia tu ugoro. Si unajua nimeolewa sababu ya pesa. Lakini mimi nakupenda wewe Sam, yaani nakupenda sana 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 sana. Mwisho siku tu utafurahi. Sawa? Naomba tuenjoy, tufurahie penzi letu.